Nipitishe nini kiliendelea?
Hapo sasa nikawa nimepata tena kazi Dar es Salaam. Dar es Salaam kule nimekaa kama miaka 2 na nusu.
Ya kujenga hiyo hiyo.
Hapana, hiyo tena ilikuwa mtu alisema kwamba niende nikawa mwangalizi wa shamba lake la kuchuma mahindi.
Dar es Salaam. 90 na ngapi hiyo?
Ilikuwa sasa 96.
96. Mkakubaliana ukawa unaenda kuangalia shamba kwamba shamba boy.
Ndio, ndio.
Makubaliano yalikuwaje? Mgimwa awiyega hela batigi use ukusa hela
Nilikuwa nalipwa kwa kipindi kile shilingi 15,000 ilikuwa kubwa sana.
15,000 kwa mwezi. Ulikuwa unakaa kwake, unalala kwake, unakula kwake.
Nilikuwa nakaa kwake. Ndio.
15. Nipigie bajeti ile 15. Ulikuwa unaifanya fanyaje?
Kwa kweli nilipotoka kule sasa ndo nilipokuja kupata sasa mtaji.
Ah, ina maana ile 15 ulikuwa unaiweka weka hiyo.
Ndio. Nilikuwa natumia tu shilingi.
Pale lile shamba umeangalia kwa muda gani?
Ile shamba nimeangalia kwa mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. 15,000 kwa mwezi, unakula bure, unalala bure. Matumizi mengine labda ya nguo tu, sabuni kugula, ulikuwa unalaza shilingi ngapi kwa mwezi?
Ukweli kwa mwezi, kwa sababu maisha nilikokuwepo yalikuwa ni rahisi sana.
Okay.
Kwa sababu huku mimi nilikuwa sikai na mama kabisa, alikuwa amenijengea tu kibanda huko shambani. Kwa hiyo unakuta kwamba mahindi, mpunga au nini, viazi, ni mepesi tu.
Ah. Yaani maisha yakawa mepesi kijijini.
Kwa hiyo unakuta pengine 15,000 inaweza kuja kukutanisha.
Inakutana na ya mwezi ujao. Hai, kweli ulizikusanya. Umekaa mwaka mmoja pale kwenye lile shamba. Unavotoka kule unakuja Iringa, ulikuwa na shilingi ngapi cash mkononi?
Napotoka kule nilikuwa na shilingi 700,000 kwa sababu zile nilikuwa natumia kubwa sana.
Ah, kwa hiyo imepungua pungua kidogo. Lakini 700,000 kwa 96 kakibunda kakubwa
Kalikuwa kakubwa kwa sababu noti zilikuwa nyingi.
nyingi mno. 96 ukapanda gari kutoka Dar kurudi Iringa, una mtaji wa 700,000. Nipitishe, tulianzaje maisha Iringa? Tuna 700,000.
Hapa Iringa sikukaa sana, nikarudi sasa kijijini.
Tena.
Kijijini kule ndo nikaenda kuanza kuandaa mashamba.
Ah, mtaji ule ule wa 700,000 yetu.
Kule ndio.
Ukaanza mashamba. Ilikuwaje?
Huko sasa nikaendelea na maisha ya kilimo, nikawa sasa Mungu amenisaidia, nikawa nalima najaza gari hata moja, mbili,
Na ulikuwa unalima nini kipindi hicho? Mahindi?
mahindi, njegere,
Ah, unatia kwenye gari unaleta mjini.
napeleka Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mahindi na njegere. Biashara ilikuwaje?
Biashara kwa kweli kipindi kile ilikuwa ni nzuri. Malengo yangu sasa hapo nilikuwa nasema kwamba Mungu akinisaidia na nipate gari.
Ah, na wewe ununue gari. Kule kijijini ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya mzee Mgimwa au kule kule ulijenga au ulipanga?
Alinipa babu eneo nikajenga kibanda cha nyasi.
Ah, kwa sababu ya shambani.
Yaani ilikuwa ni ya udongo nimeezeka nyasi.
Okay. Mgimwa, hapo hujanipitisha kwenye maisha ya mke. Mpaka hapo ulikuwa hujapata mwanamke bado?
Kiuhalisia ukweli nilikuwa na mchumba, yule mchumba akawa amenizingua na kwamba alikuja akazaa na rafiki yangu.
Kabisa. Ah, hiyo story naitaka hiyo be. Alikuwa